Si kawaida yetu kuwa na furaha, hasa si kapu la magoli. Tukiwa na huzuni, na maana timu yenyewe pia inakuwa na huzuni. Kwa hiyo sisi kwanza ndo tunaanzisha furaha, wana kapu la magoli. Ndio kabisa.
Bwana, tunakwambia kwamba ligi tunaingia mzunguko wa pili. Mzunguko wa kwanza umeshaisha.
Sawa.
Wana Simba kwenye nafasi ya tatu. Mna kipi cha kukiongea hapa?
Mpaka dakika hii nadhani viongozi washaona wapi kuna ambapo panahitajika marekebisho, na kwa jinsi uongozi wetu ulivyokuwa imara zaidi, na imani watafanya marekebisho sehemu ambayo inahitajika kufanyika marekebisho ili timu yetu isonge mbele zaidi. Ndio.
Simba nafasi ya tatu ni mahala pake?
Si sahihi na sio mahala pake, ila kutokana na ligi ya sasa hivi imekuwa ni ngumu sana, na kila timu imejiandaa kwa ajili ya mashindano haya na kila mtu anahitaji nafasi ya juu zaidi. Kwa hiyo kuwa nafasi ya tatu Simba sio ubaya sana, kwa sababu tunakamiwa sana kama nilivyokuambia, na pia baadhi ya wachezaji naona wako zofu zofu, ila kwa huu mzunguko wa pili na imani timu yangu itafika mbele zaidi, inaweza ikachukua hata ligi yenyewe kabisa.
Maneno yalikuwa mengi sana, baadhi ya wachezaji wana Simba wengi walikuwa wanaonekana hawana imani nao. Kwa upande wako tumeshamaliza mzunguko wa kwanza, tunaingia mzunguko wa pili. Kipi kifanyike ili mradi wanaingia wachezaji ambao ni wale ambao mnawataka nyie?
Narudia tena pale pale. So, hili jambo lingine inakuwa ni uongozi. Uongozi washajua wapi kwenye marekebisho na imani watarekebisha. Ila kwa kikosi cha Simba mpaka dakika hii mimi sijaona ubaya wake wowote, ila na imani kwa uongozi, kwa matokeo ambayo tulioenda nayo sio mabaya sana na sio mazuri sana, lakini wataturekebishia na timu itafanya vizuri. Hilo naamini kabisa.
Mpaka dakika hii mwana Simba hujaona ubaya wa kikosi. Mbona wapo wana Simba wengi ambao wanalalamikia baadhi ya wachezaji katika klabu yako?
Kuna katika mashabiki kuna mashabiki maandazi, na hili jambo siku zote napenda kuliongea. Unajua mashabiki maandazi siku zote wanatamani timu hiyo inashinda tu, lakini timu haiko hivyo. Kuna kushinda, kuna kufungwa na kuna suluhu. Kwa hiyo lazima yote yatokee, na ukiwa shabiki lazima ukubaliane kuyapokea matokeo hayo. Kwa hiyo timu inapopata matokeo dhaifu, ndio kuna baadhi ya mashabiki watakwambia mtu fulani hatumhitaji. Wakati mtu yule yule kuna siku kampa kitu ambacho amemfurahisha. Na ndio maana Mgunda alishasema kwamba tukishinda timu yetu sote, tukifungwa timu ya Mgunda na wachezaji wake. Haiko hivyo. Kwa hiyo naamini kwamba hao mashabiki wenye miamko wakae watulie, timu wanachofanya hawapendi kinachotokea. Sio kama sisi tu watu tunaumia, na wao wachezaji wenyewe pia wanaumia tena zaidi ya vile tunavyoumia sisi. Sisi tunaumia tu kama mashabiki, lakini wenzetu wanaumia kwanza, wanaona wamebeba furaha ya watu wengi, afu watu kibao ambao wamekosa ule nini.